Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Dalili ya pili kwamba wewe unalea mtoto kimabavu. Unajitahidi kudhibiti tabia ya mtoto badala ya kuwafundisha watoto waweze kujidhibiti wenyewe, badala ya kuwafundisha watoto waweze kujisimamia wenyewe, wewe unakuwa ni kama robot. Watoto wanakuwa ni kama robot, wanaendeshwa, hawana uwezo wa kujidhibiti wao wenyewe. Mtoto anatakiwa umfundishe, umjenge katika mfumo ambao ataweza kujidhibiti mwenyewe. Atajua kwamba hapa sitakiwi kufanya hiki. Baba alishanifundisha akasema hata nikiwa wapi sitakiwi kufanya hiki. Kwa hiyo mtoto anajicontrol mwenyewe. Umemjengea huo uwezo, sio wa kumdhibiti wewe. Kumdhibiti inamaanisha kwamba asifanye kila kitu yani ili afanye kitu lazima wewe useme ndo afanye. Usipokuwepo wewe hawezi kufanya kitu, anatulia. Ukiwepo wewe ndo anafanya. Udhibiti naozungumza ni wa kumjengea mtoto uwezo wa kuweza kujisimamia vizuri mwenyewe hata wewe ukiwa haupo. Atakuwa na uwezo wa kujisimamia. Watoto wanakuwa na nafasi ndogo sana ya kufanya uchaguzi, kujaribu kujifunza heshima zao wenyewe. Wanakuwa wakitilia mkazo katika kufuata kanuni bila hata kuwepo kwa aina yoyote ya ubunifu wala mafunzo. Amna. Kwa hiyo wajengee watoto misingi ya kuwafundisha hiki kitu ni kibaya na kwa nini ni kibaya, na ukiharibu kuna consequences zake, kuna madhara yake katika kuharibu. Hiki kitu sio kizuri. Kwa nini sio kizuri? You teach them. Mtoto wangu mimi tulimfundisha toka kule chini, anakuwa anaenda na hizi training hizi za malezi, amezipata sana. Na alipoanza kuwa mkubwa mkubwa, akaanza kwenda kwenye mashule kule, akaanza kuona wenzake wana simu za mkononi, watoto wadogo tu wana simu za mkononi. Jana nilikuwa nafundisha mahali watoto darasa la tatu, mtoto darasa la tatu ana simu yake ya mkononi, darasa la nne ana simu yake ya mkononi. Na mimi nilikuwa nawafundisha jana, nikawapa mfano, nikawaambia mimi mtoto wangu yuko form 4 hana simu ya mkononi. Wakacheka, sema haiwezekani. Nikamwambia serious, sema form 4. Unaona hapa la tano ana simu, la sita ana simu, la saba ana simu. Wewe unasema mpaka form 4 mtu hana simu. Hana. Na ukijaribu kumpa ni kitu ambacho hakiko ndani yake. Sio kwa sababu hataki, sio kwa sababu hapendi, anapenda, anatamani. Lakini kanuni. Kanuni. Nilimfundisha nikamwambia simu ya mkononi ni kama kisu. Ni kama nini? Kisu. Kisu kina kazi ngapi? Mbili. Kazi ya kwanza kutengeneza, kurahisisha maisha. Kisu kinarahisisha maisha. Ukitaka kuukata huu waya, jaribu kuuvuta hivi kwa mkono kama utakatika. Lakini ukitaka kuukata kwa urahisi, chukua kisu. Utafanya tu hivi, utakatika. Nyama anakuwa ni ng'ombe mzima. Ili wewe uweze kupata kilo moja, hauwezi kupata kilo moja bila kisu. Huwezi kupata robo bila kisu. Kisu kinarahisisha maisha. Lakini kisu hicho hicho kina uwezo wa kuutoa uhai wa mtu. Hakunaga kisu dukani kwamba Hiki cha kukatia nyanya, hiki cha kutolea uhai. Ushaona dukani kisu wanaeleza sasa, hiki hapa cha kutolea uhai, hiki hapa hiki cha kukatia nyama. Hicho hicho. Ila inategemeana na anayekitumia. Anaweza akakitumia kikakatakata nyama, anaweza akakitumia kikatoa uhai. Kwa hiyo simu kwa watoto ni kisu. Kwa sababu kale katoto kadogo ukikapa kisu, akenyewe akajui kama ni kisu, kisu kitamkata. Kwa hiyo mtoto anapopewa simu, ukishakuwa umepewa simu ya mkononi, unakuwa umepewa dunia. Dunia inakuwepo kiganjani. Kwa taarifa yako kama hujui. Kwa nataka ufikirie kwa mapana, usifikirie tu kwa mafupi. Liko kwenye somo linalokuja lile la malezi ya mdebwedo. Somo linalokuja lile la aina ya pili ya malezi, malezi ya kudekeza. Wazazi wengi wanawapa watoto simu wakidhani ni maendeleo. Mimi Mungu katubariki, mwanangu ana Galaxy yake na yule naye ana Galaxy yake na yule pale ana tabu yake, tablet yake nini. Hayo sio maendeleo, ni kifo. Kwa hiyo jana nilipokuwa nawafundisha watoto nikawaambia hivi, nawapa namba yangu ya simu, kawaambieni wazazi wenu. Leo amekuja mtu mmoja anaitwa mchungaji na mwalimu, ametufundisha, amesema eti hizi simu mlizotupa mmetupa visu vya kutuua wenyewe. Amesema mkitaka maelezo zaidi mpigieni simu. Wamenipa namba. Mmoja alinipigia asubuhi. Samahani, sijui naongea na sijui ni mchungaji, sijui ni nani. Nikauliza, wewe unamtaka nani? Kwa sababu mimi kuna mtu nimepewa namba na mwanangu, kuna mambo amenieleza sijaelewa. Yaani anaongea kwa hasira fulani, yani huyu nani aliyekuja kumharibu mwanangu? Kwa sababu niliwaambia, kawaambieni hivi wazazi wenu, wale wote mlio na simu za mkononi, kuna mtu anaitwa mchungaji na mwalimu amesema hivi, hii simu uliyotupa sio simu, umenipa kisu cha kuniua mwenyewe. Akitaka maelezo zaidi mpe namba yangu. Kwa hiyo mama ndo kapiga hapa na hasira zake, nimemwambia mwanaye amepewa kisu cha kumuua mwenyewe, anataka ufafanuzi. Kwa hiyo hichi ni kisu, kwa sababu ukiwa hapa chochote unachokitaka dunia hii kukijua kiko hapa. Chochote kile unakipata hapa. Chochote unacho mkononi. Hauhitaji kwenda internet cafe. Zamani ilikuwa mpaka ufunge safari uende internet cafe ujifungie kule ndani ndio uangalie unachotaka kuangalia. No more. It is right here. Kwa hiyo hapa ni wewe tu ndio unaamua uende kwenye website ya Benny Hinn au uende kwenye website ya pornography. Ukiita Benny Hinn anakuja. Ukimuita pornography pia anakuja. Haitasema we can't come because you are under 18. Hata katoto kadogo kakibonyeza kwa bahati mbaya itakuja. So why? Kwa nini unataka kumharibu mtoto? Mtoto akili yake haijakomaa kiasi cha kuweza kupima kwamba no, siwezi kutumia, siwezi kusearch hii website kwa sababu hii na hii na hii. Akili yake yeye haijafikia hapo. Upeo wake unamwambia search for everything. In fact, ukimwambia usiguse hapa, anakuvizia uondoke ili aguse. Ukiwaambia watoto usichungulie humu, anakuwa anasema huyu ataondoka saa ngapi ili achungulie. Kwa hiyo ukimwambia hii kitu ni mbaya, pale yeye haoni kama ni mbaya, anataka achungulie, ahakikishe ni mbaya kweli. Ukimwambia hii kitu ni kizuri, hataki tu kusikia, anataka achungulie ni nzuri. Jana niliwaambia, juzi niliwaambia kuhusu yule mtoto aliyeambiwa na mwalimu tendo la ndoa ni tamu, ni nzuri. Kwa anataka ajue, is it true? Hivi kweli tendo la ndoa ni zuri? Ngoja nijaribu.
Kisu. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nasema wazazi wenye mabavu, wanaolea kimabavu, hawana maelekezo mazuri kwa watoto. Mwelekeze ajue. Kwa hiyo wakati nilimwambia simu haifai. Kwa hiyo hata akija kama kuna kitu cha kuwasiliana atatumia simu ya mama yake au ataomba simu yangu. Naomba simu, nataka kupiga kwa nani, nataka kuongea na nani, naomba simu, nataka nitume message. Mpaka sasa hivi wenzake wanamcheka, wanamuona mshamba. Yaani wewe mpaka leo hujawa na simu. Lakini ni ushamba ambao una manufaa kwake mwenyewe. Kwa hiyo nikija kwenye lile somo la malezi ya kudekeza, ndio kuna eneo lake kabisa nitakuja kulizungumzia simu. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba watoto wasifanyiwe kitu kama hawajapewa maelekezo. Na hiyo itawafanya, wakishapewa maelekezo, itawafanya hata wakienda mbali na wewe, wana hiyo misuli ya kujisimamia wenyewe, kwa kusimamia zile kanuni na kuwasaidia hata na watoto wengine. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12. Wafilipi 2:12 maandiko yanasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa hiyo watoto wajengewe msingi mizuri, mafundisho mazuri, maelekezo mazuri, ili waweze kubehave vizuri, sio not in your presence, sio kwenye uwepo wako. Ukiwepo wewe wanakuwa watoto wazuri, ukiondoka tu ni watoto tofauti kabisa. Watoto wawe ni wale wale wakitoka kwako, hata wakienda kwa shangazi, hata wakienda kwa bibi, hata wakienda shule, wakienda wapi, wana uwezo wa kujisimamia zile kanuni zao wenyewe bila kusukumwa, bila kuambiwa na mtu. Kipengele cha mwisho leo nitazungumzia, kiko chini ya hiyo jambo la pili. Kiko chini ya hiyo jambo la pili ninalozungumzia udhibiti. Watoto, nazungumzia watoto kama hawa wanapoendelea kukua wanakuwa na tabia zifuatazo. Watoto ambao wamelelewa kimabavu, watoto ambao hawasikilizwi, watoto ambao wanabamizwa bila kupewa sababu zozote, ni kubamizwa tu. Wakisha kuja kuwa wakubwa, kuanzia utotoni mpaka ukubwani, wanapata hizi athari zifuatazo. Namba 1, wanakuwa na ukali kupita kiasi. Watoto wanakuwa ni wakali. Akiwa mtoto ni mkali, akiwa mkubwa ni mkali. Mimi nakumbuka zamani nilipokuwa nasoma, ilikuwa darasa la 3. Katoto fulani, kavulana kenzangu, tukiwa darasani, sijui nilimjibu nini, tulijibizana nini, alinifuata akapeleka mkono wake mmoja hapa kwenye hii chiki, hii mnofu, na mkono mwingine huku. Yaani tena ilikuwa ni kitendo cha dakika tu. Alipeleka hivi akazishika zile nyama kwa nguvu kama simba, akatoka na vinyama huku na huku, damu zikaanza kumiminika. Mtoto ametoka na nyama, ana hasira. Mtoto darasa la 3 ana uwezo wa kutoa nyama za mtu. Ukali, hasira, mabavu. Hiyo ni reflection ya kwao, ni reflection ya wazazi wake. No love, hakuna upendo. Kwa hiyo watoto watakuwa na ukali kupita kiasi, watakuwa wakorofi, watakuwa ndio wanaongoza. Ukitafuta wanaofinya wenzao ndio hao hao wa kwanza. Ukitafuta wanaopiga piga wenzao kila dakika mkono mwepesi ndio hao hao.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.